Wa wizara ambaye tutazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu Wizara ya Nishati na Madini. Karibu Badra.
Asante sana.
Umeme ni swala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tukianzia hapo, hebu tuambie tathmini yako kuhusiana na hali ya umeme kwa sasa nchini.
Kwanza kabisa nakubaliana na wewe kwamba umeme ni muhimu sana kwa taifa lolote lile duniani na maendeleo yoyote hayawezi kupatikana iwapo hakuna umeme wa kutosha na umeme ambao unaopatikana usiosumbua. Kwa hiyo ni kwamba kwa sasa kwa nchi yetu hakuna tatizo la upatikanaji wa umeme. Umeme upo wa kutosha licha ya kwamba kuna taarifa kwamba mabwawa ya maji yamekauka au hayana maji ya kutosha kwa ajili ya kuzalisha umeme. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu na vile vile jitihada ambazo serikali yetu imefanya kipindi tangu mwaka 2006 mpaka sasa, kwa kiasi kikubwa tumewekeza katika uzalishaji wa umeme unaotumia gesi asilia, ambayo hivi sasa tunapata gesi asilia kutoka mikoa hii ya kusini. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa umeme ambao unazalishwa na unaingia katika gridi yetu ya taifa unatokana na gesi asilia. Hali kadhalika umeme huo pia tunazalisha kwa kutumia mafuta, nikiwa na maana mafuta mazito, Jet A1, mafuta ya ndege pamoja na dizeli. Pia umeme wake unaingia katika gridi ya taifa. Pamoja na kwamba mabwawa haya tunasema yamekauka, lakini pia yana mchango wake, ingawa si mkubwa sana, lakini yanazalisha umeme. Kwa mfano, kuna bwawa ambalo kwa sasa tunalitegemea kwa upande wa maji, bwawa la Kihansi kwa sasa linazalisha umeme angalau tofauti na mabwawa mengine. Kwa mfano, bwawa la Kidatu au kule kwenye mtambo wetu wa Kidatu uliopo pale Morogoro, wenyewe una uwezo wa kuzalisha megawati 204, lakini kwa bahati mbaya maji yake hayafiki kutokana na kwamba hakuna maji ya kutosha katika vyanzo hivi vya maji. Na Kidatu inategemeana sana na Mtera. Mtera ndio bwawa letu, ndio bwawa mama hapa nchini kwa ajili ya uzalishaji umeme, kwa maana kwamba imekuwa designed au limetengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi maji ya kutosha, ambayo maji yake pia hutumika kuzalisha umeme na hatimaye maji yale yale pia kwenda kuzalisha umeme katika bwawa la Kidatu ambao ndio lenye kuzalisha umeme mwingi kuliko mabwawa yote. Lakini kwa bahati mbaya nachotaka tu kusema kwamba huku Mtera kwa sasa tumefunga hili bwawa, halizalishi tena umeme kwa sababu maji, yani kina cha maji kimepungua sana, kiko katika level ambayo haiwezekani kuzalisha umeme.
Pamoja na yote uliyosema, nini mahitaji halisi ya umeme kwa hivi sasa? Kwa sababu pamoja na jitihada zote ambazo umeelezea zinazofanyika, bado kumekuwepo na malalamiko kuhusiana na kukatika umeme mara kwa mara. Unazungumziaje hilo?
Kama ulivyosema, mahitaji ya umeme yanategemea, yanatofautiana kwa siku hadi siku. Kuna siku mahitaji yanapanda, kuna siku yanashuka. Na kwanza kabisa ningesema kwamba uwezo wetu wa kuzalisha umeme uko megawati 1500, lakini matumizi hayafiki huko. Matumizi yana fluctuate kwa maana kwamba kuna siku tunatumia 800 na kitu mpaka 900, imepanda sana mpaka 950, imepanda sana. Kwa hiyo tunao umeme wa kutosha, pamoja na kwamba tuna vyanzo mbalimbali, maji, gesi asilia na mafuta, lakini umeme tunao wa kutosha. Sasa swala hili la kukatika katika kwa umeme linatokana na hitilafu za kiufundi katika miundombinu hususan ya usambazaji umeme. Hapa nikiwa namaanisha kwamba yani usambazaji kule unapokwenda kwa watumiaji, ambapo wakati mwingine ni hitilafu ambazo zinatokana labda miundombinu ile imechakaa, au kuna hujuma zimetokea. Wakati mwingine inatokea hitilafu ambazo nje ya uwezo wa TANESCO ambayo ndio shirika letu. Kwa mfano, mvua zinanyesha, nini, nguzo zinaanguka, line yani nyaya zile za umeme zinakatika, na wakati mwingine hata kuzidiwa, kwa sababu kuna kipindi kingine unakuta matumizi ya umeme labda katika laini ile yameongezeka ghafla, labda kulingana na kwamba Labda joto, labda watu wameongeza AC na kadhalika katika maeneo fulani fulani. Kwa hiyo kukatika kwa umeme isiwe kwamba watu wakatafsiri kwamba inatokana na upungufu wa umeme. Hakuna mgao wa umeme, hakuna upungufu wa umeme. Kwa hiyo umeme upo wa kutosha, isipokuwa labda hitilafu ambazo za kiufundi ziko ndani ya mikoa husika ambayo ya KITANESCO ile ambayo wenyewe wanaiangalia na kuisimamia. Kwa hiyo naomba tu niwaondoe wasiwasi wa Tanzania kwamba umeme uko wa kutosha, hitilafu hizi ndogo ndogo zinatatulika. Kwa hiyo kama kuna matatizo basi tu watoe taarifa katika maeneo husika.
Na labda tuulize kwamba ili tatizo la kukatika katika kwa umeme kutokana na matatizo ya miundombinu, kuna mkakati ambao unafanyika katika kushughulikia tatizo hili ili kuweza kurekebisha katika siku za baadaye kwamba lisiwepo?
Ni kweli linafanyika tena linafanyika kwa kiasi kikubwa, na ndio maana tunaona matangazo mengi yanatolewa na TANESCO kwamba kuna miundombinu kwa mfano ya usafirishaji umeme. Tumekuwa tukiona kwa mfano wiki tu iliyopita tumeona wametangaza TANESCO kwamba kuna maeneo ambayo mikoa kadhaa itapata hitilafu ya kukosa umeme kutokana na kwamba kuna mradi mkubwa sana ambao Tanzania ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kuwa nao, mradi mkubwa sana wa kujenga laini za msongo mkubwa KV 400 ambayo hiyo line inatoka Iringa, inasafirisha umeme Iringa, inapita Dodoma, inakwenda Singida mpaka Shinyanga. Kwa hiyo pale ndio ambapo walisema kwamba kuna sehemu ambao walikuwa wanaunganisha, ambao walisema watu wote ambao wameunganishwa kwenye gridi hiyo watapata kidogo, watakosa umeme, na walitangaza, walitoa taarifa muda mrefu sana niliiona. Kwa hiyo pale Singida ndio kwenye substation ile pale walikuwa wanaunga. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo yanafanyiwa kazi. Hali kadhalika kwenye masuala yote ya usambazaji umeme, kila mahali utaona sasa hivi wanatangaza TANESCO kwamba kunafanyika mkakati na jitihada za kurekebisha maeneo ambayo wao wanaona kwamba yanahitaji kufanywa marekebisho, ikiwemo kukata hata miti ambayo imepandwa kwenye laini za umeme imeshikana na laini zile za umeme, kwa maana kwamba mtu mwingine wa kawaida hawezi kwenda kukata ile miti, na vile vile inaweza vile ikaleta hatari. Kwa hiyo TANESCO wao ndio wanawajibika, wanakata miti, wao ndio wanabadilisha nguzo katika nguzo ambazo zimeoza, ambazo ziko katika maeneo mbalimbali. Hali kadhalika maeneo ambayo hayajapata umeme pia wakati mwingine ndio yanapelekewa umeme kwa kusimika hizo nguzo. Kwa hiyo Watanzania wakiona wakati mwingine umeme unazimika tu kwa kiasi muda fulani mpaka muda fulani, si kwamba TANESCO wanapenda. Hata sisi kama serikali hatupendi, tunawafuatilia sana TANESCO, hatupendi, lakini kwa sababu kwamba hali hii ni marekebisho haya lazima yafanyike, kwa hiyo lazima TANESCO wafanye, na wakati mwingine wanalazimika kuzima umeme na wanatangaza, isipokuwa labda tu kuna watu hawapati taarifa labda kulingana na vyombo ambavyo vinatumika kutangazia hayo matangazo.
Asante sana Badra Masoud. Labda na kwa ufupi sana kuhusiana na nishati, kuhusiana na madini, kumekuwepo na malalamiko kuhusiana na uwezeshaji wa wachimbaji wadogo. Wamelalamika kuwa hawawezeshwi, wanapewa kipaumbele zaidi wawekezaji kutoka nje. Unazungumziaje kuhusu hilo?
Kwa kweli hilo naomba tu niseme kwamba sisi kama serikali tunatambua kwa kiasi kikubwa wachimbaji wadogo, na tunatambua pia mchango wa wachimbaji wadogo. Ndio maana tumeweka mkakati maalum wa kuwawezesha wachimbaji wadogo. Mkakati wa kwanza, tumetenga maeneo ambayo tumeyafanyia tathmini na yamefanyiwa ukaguzi na kuonekana kwamba yana madini. Maeneo haya yamekuwa declared, yametangazwa kwamba ni maeneo ya wachimbaji wadogo na yako zaidi ya hekta 100,000 na zaidi ya 70, 100,000 na zaidi ya 70,000 kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Hali kadhalika sisi tunawapa ruzuku wachimbaji wadogo, kwamba mwaka jana mwezi wa 4 tumewapatia wachimbaji wadogo pale, waziri mkuu aliyekuwa waziri mkuu aliwapatia pale Dodoma. Mwaka huu aliyekuwa waziri wa nishati na madini aliwapatia pia ruzuku wachimbaji wadogo 111, wachimbaji wadogo 111 mwaka huu wamepewa ruzuku, na pamoja na hata makundi ambayo yanatoa huduma kwa wachimbaji hao wadogo pia yamepewa ruzuku. Kwa mfano mama ntilie wamepewa ruzuku pamoja na hao wachimbaji wadogo wamepewa pale Dodoma, na serikali imetumia jumla ya bilioni 7.2 kwa ajili ya wachimbaji wadogo, na hivyo hivyo hata mwakani tunatarajia kuwapatia wachimbaji wadogo pia ruzuku. Kwa hiyo fedha serikali imetenga kwenye bajeti yake. Hali kadhalika hata kwa kushirikiana na Benki ya Dunia pia na yenyewe wametuahidi kutupatia fedha kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wachimbaji wadogo tunawaangalia, wana mchango mkubwa sana. Kwa hiyo hatuja wasahau wachimbaji wadogo.